Shukuru Mungu katika jioni hii ambayo amekupa ni zawadi katika jioni hii. Ni Mungu, hakuna mwingine huyo ambaye tunamwimbia haleluya. Na Mungu anaishi kama wimbo ulivyosema. Kila mmoja amshukuru Mungu kwa nafasi yake. Hebu chukua hatua kwa dakika hizi chache, mkabidhi Bwana, kabidhi mtumishi wa Mungu, kabidhi mahali na pote, kabidhi ambalo wewe unalolijua mahali hapa. Sema na Mungu. Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na uketie juu palipoinuka sana. Tunalihimidi jina lako na kuliinua mahali pa juu palipoinuka. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu na ni Bwana ambaye hakika unajijua. Unatujua kuwepo mahali hapa Mungu, si kwa bahati mbaya, ni kwa mipango yako na ratiba yako. Ili tuwepo jioni ya leo ambayo ni siku ya 23 ambayo ya mwezi wa 12 2019. Na leo ni siku ya Jumatatu ambayo ni jioni hii Mfalme, ambavyo ni neema tu ambayo Bwana ya kuweza kukutana mahali hapa Bwana. Maana we Mungu, wewe unaishi, wewe ni Mungu mtakatifu. Hakuna Mungu kama wewe, kwa sababu umeumba vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Na sisi umetuumba kwa mfano wako, ukatupulizia pumzi ya uhai, ukatupa uhai, tukanaona neema yako ya kipekee e Bwana. Na zaidi Baba, jioni ya leo tumepita maeneo mbalimbali tangu asubuhi na mchana na jioni. Wengine tulikuwa kwenye kazi zetu na kwenye biashara zetu na kwenye ofisi zetu na kwenye makampuni yetu na katika mambo mbalimbali. Wewe ni Mungu ambaye hakika Mungu umetupa neema tu, umetupa kibali jioni ya leo kusimama mahali hapa Bwana. Na zaidi Mungu mfalme wa mbinguni, tunakabidhi yote mikononi mwako, tunakabidhi ibada hii mikononi mwako. Tawala ibada hii e Mfalme, tawala kila mmoja mahali hapa Bwana, maana wewe ni Mungu, wewe Yesu Kristo aliye hai. Tamalaki, tamalaki eneo hili Mfalme, maana utukufu na heshima tunakurudishia wewe. Asante Mungu kwa sababu umetupa neema hii, umetupa uzima, umetupa uhai, umetupa ushindi jioni ya leo e Bwana. Tukitafakari jioni hii, wapo baadhi ya wenzetu walitamani e Bwana waweze kuingia katika jioni hii, lakini hawakuweza. Hata sisi ni nani mbele za uso wako? Bali ni huruma Mungu, tuhurumie Baba, tusamehe Bwana. Ninakabidhi moja mmoja aliyomo katika nyumba hii, aliyomo katika madhabahu hii, aliyomo katika ibada hii, watoto kwa wakubwa na wadogo, na wengine wanatusikiliza katika kupitia YouTube. Maana wewe ni Mungu pekee Bwana, mfalme wa majeshi. Asante Baba, kuna wengine wako majumbani wanatutazama kupitia YouTube, wengine wamo kwenye magari wanatoka makazini wanarudi majumbani, na wengine wako nchi za nje Bwana wanatazama, wako nje ya mipaka ya Tanzania hii Bwana, wanatazama Mungu ibada hii, wakiona uwepo wako na nguvu zako zikitawala eneo hili Bwana. Na zaidi Baba, na wote wakawafungue masikio yao wakasikie sauti yako e Mungu mfalme, ukinena na mmoja mmoja e Bwana. Na zaidi ukaseme nasi Baba katika lugha nyepesi na yenye kueleweka, na useme waziwazi ndani ya mioyo yetu, mahali ambapo tumeumbia ndani ya mioyo na nafsi zetu zimejeruhiwa kwenye mambo mengi. Wengine roho zao na nafsi zao zina machungu na mateso na machozi, wanalia, wanahitaji msaada e Bwana. Tunakwenda kinyume na maroho ya kuzimu katika jina la Yesu, na nguvu za giza na mapepo. Tunakwenda kinyume na kila elimu inayoinuka kinyume na ibada hii katika jina la Yesu. Tunang'oa kila namna vyote vya vikwazo, tunang'oa kila namna yote ya wabaya na ubaya, tunang'oa kila hekima yote ya kuzimu na mizimu katika jina la Yesu. Maroho ya kufuatilia, maroho ya mpinga Kristo, maroho ya kila namna na kila laana na kila maneno yote ambayo yananenwa katika ibada hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai, yote ambayo Mungu yanakatisha tamaa, yanavunja moyo, lakini sisi Mfalme Bwana ni wewe Mungu ambaye unakwenda kusimama nasi katika jioni ya leo. Baba, tutembelee jioni hii, wewe ni mlinzi e Bwana. Na zaidi Baba, tukikumbuka nchi yetu, nchi yetu ikiwa ina amani, tunahitaji ulinzi wako usiku huu. Maana Mungu alisema pasipo kulinda wewe mji, sisi tunaokesha tunakesha bure Bwana. Baba, tutembelee Mungu kila mmoja, tembelea mahali ambapo Mungu kuna wagonjwa ambao wengine wako mahospitalini Bwana, wanahitaji msaada wako Baba. Waguse kila mahali na mahali, waguse kwenye nyayo, waguse kwenye migongo, waguse kwenye vifua, waguse kwenye vichwa, waguse kila mahali. Wengine miguu imefungwa bandage na vichwa, katika jina la Yesu Kristo aliye uponye, ponya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wengine wana malaria kali, wengine wana kansa, wengine wana visukari, wengine wana ukimwi, wengine na mambo magumu mengine ambayo yasiwezekana, kwako yanawezekana e Bwana. Baba, tawala hivi sasa Mfalme, maroho ya mauti na nguvu za giza tunazikataa katika jioni ya leo, katika mahali na mahali walipo watumishi wenzetu ambao Mungu alikwenda kule Moshi kwa damu ya Yesu. Nafunika kwaya hii kwa damu yako, nafunika kwaya kuu na kwaya ya uinjilisti na mmoja mmoja na wachungaji wote ambao saizi wengine.
Wanageuka, wako njiani, wanapita katika maeneo na maeneo. Baba Mungu katangulie Bwana, tukiungana na wasafiri wote mbalimbali wanaokwenda nchi mbalimbali na ndani ya nchi hii, Baba watembelee e Bwana. Asante Baba kwa sababu umetupa uzima. Asante Baba kwa sababu umetupa kibali. Asante kwa ajili ya mtumishi wako jioni ya leo anayekwenda kusimama hapa, Mwalimu Emilian Katubayemo. Baba, mfake mafuta yako mabichi, na zaidi ni chombo chako ambacho leo jioni ya leo, na zaidi umetuchagua tukasikie. Mungu mfalme wa mbinguni, tunaamini kwamba unakwenda kukitumia kama upendavyo. Mahali hapa ni wewe Mungu, ni wewe Bwana ambaye Bwana unayestahili. Sisi ni nani hata mbele zako? Lakini tunaona ni upendo, amani, ushindi, shangwe, na vyote Baba ni vya kwako, na yote tunakabidhi mikononi mwako. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amena. Piga makofi mengi kwa Yesu Kristo aliye hai. Praise team, karibu tumsifu tena kama dakika moja hivi, alafu nimkaribishe mtumishi wa Bwana.
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, Yesu yu ahadi zake kweli. Oh, Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, Yesu yu ahadi zake nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawa. Nafurahi, nimekutegemea Yesu mpendwa, uwe nami. Oh Yesu, Yesu, nimemwona Yesu, Yesu, ahadi zake, ahadi zake kweli, Bwana, ahadi zake kweli, Yesu, ahadi zake, ahadi zake, ahadi zake Bwana ni za kweli, akisema anatimiza. Ahadi zake, ahadi zake Bwana, ahadi zake.
Hebu walio washindi wampigie Bwana Yesu, wampigie Yesu makofi mengi mengi. Shangilieni Bwana jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Asante, naomba tuketi. Asante praise team. Asante bass guitar pamoja na solo na mpiga tumba na pamoja na keyboard. Na washukuru sana wote kwa umoja, na zaidi nawapenda kuwakaribisha wenzetu wote ambao tumekimbilia jioni ya leo kwenye madhabahu hii. Tunakwenda kuwakaribisha walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, wanaotusikia hivi sasa, walioungana nasi kwa ajili ya ibada hii. Na wapenda wote, tunyanyuliane mikono tukisalimiana, maana sio vyepesi zaidi ili kushikana mikono wote kwa pamoja. Ninawapenda wote, sema amina. Yesu ni Bwana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii Na zaidi kwa matangazo machache ambayo tunataka tuyatoe sasa hivi ni kuhusu hizi t-shirt, ziko aina rangi mbalimbali na ziko pale katika mlango wa Kitega Uchumi, na t-shirt hizi zitavaliwa mpaka tena tarehe 31 ambao ni mwisho wa mwaka, ambao ni mkesha ambao utakuwepo hapa, ambao utaanza saa 12 jioni mpaka hapo palipoandikwa bus stop, hapo ndio tutakapoishia kwa ajili ya kukaribisha mwaka mpya wa 2020. Kwa lugha nyingine tunasema 2020. Kwa hiyo ni jambo ambalo ukivuka na kuingia, yani ni furaha iliyoje. Sema amina watu wa Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye huu mkesha. Tutaanza saa 12 hapa kusifu na kuabudu. Kila mmoja njoo sifu na uabudu popote pale unaponisikia. Njoo tuabudu, tusujudu na tumwimbie Bwana aliyetuumba, ambaye tunamtegemea kuvuka katika mwaka 2019 kwenda kwenye mwaka 2020. Kwa hiyo yale yote ya nyuma yote, mazeezee yote, makuukuu yote, makarakara yote, mabatibati yote mabovu yaishie huko. Sisi tunaingia mwaka mpya na mambo mapya. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Mungu hataweza kukuacha tangia Januari mpaka tarehe hiyo. Mungu hakuache kweli? Hawezi kukuacha. Kwa hiyo katika hivyo vikundi vyote tutavaa t-shirt, tununue t-shirt. Kwaya kuu, vijana, uamsho, pamoja na fellowship, pamoja na kwaya nyingine ambayo sijahitaji ya uinjilisti, wote tuonekane na kila mmoja mmoja anayenisikia. Basi siku hiyo tuonekane kwenye njano, tuonekane kwenye kijani, tuonekane kwenye nyeupe, tuonekane kwenye nyeusi, uafrika wetu. Yani itapendeza siku hiyo, tunakuta wote tuko dressing. Ukiandika imeitwa just do it. Hallelujah. Yani kila mmoja akiangalia kifuani kwako anasoma just do it. Hallelujah. La, ningekuwa nimesoma ningetafsiri just do it. Hallelujah. Kwa hiyo ni jambo la baraka sana. Na pia Jumanne kesho ni ibada asubuhi kama kawaida, morning glory. Jioni tunaanza ibada saa 3, saa 1, saa 12 mpaka saa 3:30 usiku. Na ibada hiyo ndani yake kutakuwa na igizo la kuzaliwa Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe usijaribu kukosa, jitahidi. Jitahidi kuwa pamoja nasi katika ibada hiyo. Sema amen. Mko tayari? Mnaamini hilo? Mko tayari kupokea? Tunawakaribisha kwenye ibada hiyo. Na pia tunayo baraka leo ambavyo mtumishi wa Bwana ameanza kwenye wiki hii, Mwalimu Emilian Katubayemo ambaye yupo hapa, ambaye mchungaji wetu Eliona Kimaro, kwa niaba yake nimkaribishe Mwalimu Emilian kwa ajili ya kutupa ujumbe jioni ya leo na kutupa mafundisho. Mpigie makofi mengi mengi mengi. Mpigie Bwana Yesu aliye hai. Mkaribishe kwa makofi mengi mengi. Mshangilieni Bwana, piga vigelegele. Haleluya. Amen.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. Funika macho tuombe. Mungu aliye hai, saa imefika. Sema nasi kile ambacho umekikusudia, nasi tuko tayari kukusikiliza tena leo, kwa sababu wewe ni Bwana. Zungumza nasi kwa lugha nyepesi, maana e Bwana umekusudia kuzungumza na moyo wa kila mmoja mmoja kwa undani na kusema naye mambo ya sirini. Sema naye e Bwana, ili apate kujua kwa nini anakutana na mambo anayokutana nayo, lakini pia ili apate kujua kitu gani ambacho kiko mbele yake. Sifa na heshima ni za kwako, na watu wote tuseme amen. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele, na nisaidie kumpa mkono jirani yako, mwambie hongera kwa kufika jioni ya leo. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye amenipa neema hii ya kuwa zamu katika wiki hii ambayo ni wiki muhimu tunayoazimisha kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kunipa hii neema ya kuwa zamu, lakini pia kwa unyenyekevu ninamshukuru baba yetu mchungaji Dr. Eliona Kimaro kwa kunipa nafasi hii ili niweze kumtumikia Mungu tena katika zamu hii Kwenye hii madhabahu. Mungu akubariki sana baba, na tunaendelea kukuombea, na hakika sawasawa na somo ambalo tunajifunza wiki hii, ni dhahiri kwamba moyo wako umebeba majibu ya wengi. Tungemshangilia Bwana kwa ajili yake. Lakini pia kama alivyotangaza mwinjilisti ya kwamba siku tutakuwa na mkesha wa kumaliza mwaka na kukaribisha mwaka, kama alivyosema mwinjilisti, ni mkesha mkubwa, na tunatazamia kuwa na watu wengi kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi na kutoka mikoa mbalimbali, kwa sababu madhabahu hii ni madhabahu ya dunia nzima. Lakini pia madhabahu hii ni madhabahu ambayo ukikanyaga tu kwenye hii madhabahu maisha yako hayawezi yakabaki kama yalivyokuwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa Mbeya wiki iliyoisha, na watu wa kule Mbeya wakasema ibada ya mkesha wa mwaka mpya hatutakosa. Watu wanatoka Mbeya wanakuja kwenye ibada ya mkesha wa kumaliza mwaka mpya. Kwa hiyo itakuwa ni ibada kubwa sana ambayo tutakuwa na watu wengi. Kwa hiyo nikutangazie kwamba usipange kukosa, njoo tumalize mwaka na tukaribishe mwaka kwa ushindi. Na katika ibada hiyo atahubiri na ataongoza Dr. Eliona Kimaro, na anaendelea kujiandaa, na tunaendelea pia kumwombea ili kwamba aweze kuachilia kile ambacho Mungu amekikusudia cha kumaliza mwaka huu na kutuingiza pia kwenye mwaka 2020 kwa ushindi. Washindi wangesema amen. Tungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo ni mkesha mkubwa, usipange kukosa, na utakuwa ni mkesha wa baraka. Lakini kama alivyosema mwinjilisti, kesho tutakuwa na morning glory na jioni hatutakuwa na evening glory, badala yake tutakuwa na ibada ya mkesha wa Christmas ambao amesema utaanza saa 12 mpaka saa 3. Kwa hiyo tuwakaribishe wote. Lakini pia nakutangazia kwamba siku ya Ijumaa ndipo nitakuwa namaliza zamu. Sema amen. Sema amen. Na siku ya Ijumaa tutakuwa na maombi maalum ya kuomba Mungu atukutanishe na watu waliobeba majibu yetu mwaka 2020. Na tutakuwa tukimuomba Mungu. Na nikuletee tu ushuhuda huu kwa nini Mungu amenipa somo hili mwaka huu. Tunapomalizia mwaka, tulipokuwa tunamaliza mwaka jana 2018, wiki ya mwisho nilikuwa nikifanya maombi ya kumwomba Mungu anikutanishe na watu ambao wamebeba majibu yangu katika mwaka huu wa 2019. Na yalikuwa ni maombi mazito, nilimuomba Mungu, na nilipoingia mwaka huu wa 2019 nimemuona Mungu hatua kwa hatua akinikutanisha na watu ambao wamebeba majibu yangu na wamenivusha mahali ambako nilikuwa nimekwama miaka na miaka, lakini kwa sababu nimekutana nao Mungu amenivusha. Hata kusimama kwenye madhabahu hii nimesimama mwaka huu ni kwa sababu Mungu amenikutanisha na mtu aliyebeba majibu yangu. Washindi wangesema amen. Kwa hiyo siku ya Ijumaa tutakuwa na hayo maombi, na wewe ambao unatusikiliza kwa njia ya YouTube hakikisha kwamba haukosi. Tutakuwa na hayo maombi ili kwamba unapoingia mwaka mpya, umetamani kupata kazi, umetamani kufanya biashara, umetamani kusafiri kwenda nje ya nchi, umetamani kufanya jambo lolote lile, Mungu akuinulie mtu, na yuko mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo siku ya Ijumaa tutakuwa tunaomba Mungu atukutanishe na watu, na utakapokanyaga 2020 Mungu akukutanishe na waliobeba majibu yako katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Tunaendelea na somo letu na linasema yajue mazingira, yajue mazingira anayoweza kukutana nayo mtu mwenye moyo uliobeba majibu ya wengi. Yajue mazingira anayoweza kukutana nayo mtu mwenye moyo uliobeba majibu ya wengi. Na kwa sababu ya siku tulizonazo ni chache, nisingetamani kurudia nilichosema asubuhi. Uniruhusu tu niendelee mbele angalau kwa hizi siku chache, kila ambacho Mungu ametamani ukisikie uweze kukisikia. Na kabla sijaendelea mbele, mistari ambayo inatuongoza ni Zaburi ya 34 na ule mstari wa 19. Zaburi ya 34:19 anasema, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Na nilikueleza neno mateso Kwenye Amplified Bible wameweka tafasiri mbalimbali. Tafasiri ya kwanza, neno mateso, wameweka neno challenge, maana yake changamoto. Kwa hiyo changamoto kwa mtu aliyebeba majibu ya wengi zitakuwa nyingi, lakini Bwana atamponya nazo zote. Na kwenye Amplified Bible neno mateso wametumia tena neno resistance au neno oppose, maana yake upinzani au vipingamizi. Kwa hiyo upinzani kwa mtu ambaye amebeba majibu ya wengi ndani ya moyo wake utakuwa ni upinzani mkubwa, lakini Mungu atamponya na wote. Lakini pia kwenye Amplified Bible wametumia neno trouble, maana yake matatizo. Kwa hiyo matatizo kwa mtu aliyebeba majibu ya wengi yatakuwa ni mengi. Na ukifuatilia neno trouble kwenye Kiingereza lina maana ya changamoto au matatizo ambayo yanatokea hasa unapoanza jambo. Kwa hiyo wako wengi ambao wanapoanza mambo wanaanza vizuri, lakini ghafla baada ya muda hayo mambo yanaharibika, na ndani yako inawezekana una maswali. Na jioni ya leo nimetamani kuzungumza angalau kwa utulivu na kwa upako wa walimu ili uweze kuelewa, kwa sababu katika somo hili Mungu aliniambia nitakuwa nazungumza na mtu binafsi, nitakuwa nasema na moyo wa mtu. Kwa hiyo Mungu anazungumza na wewe kwa undani kabisa na utaelewa mahali ambako unapita. Na nianze hivi leo. Kuna msemo unaosema ya kwamba a successful person has a painful story. A successful person has a painful story. Maana yake nyuma ya mtu aliyefanikiwa lazima kuna story ya kuumiza, au lazima kuna mambo ya kuumiza. Na walio wengi wanatamani kufanikiwa, lakini hawajui njia ambazo Mungu anazitumia kuwafanikisha watu. Kwa hiyo Mungu anapoanza kukuchukua hatua kwa hatua kukupeleka mahali ambako amepakusudia, si wengi ambao wanajua hatua za Mungu. Kwa hiyo walio wengi wanafika mahali kutokana na mahali wanapopita, wanafika mahali wananungunika, wanafika mahali wanalalamika, lakini ni kwa sababu hawajajua ya kwamba Mungu anapotaka kukuchukua hatua moja kukupeleka hatua nyingine, kabla haujafanyika baraka, kuna hatua ambazo lazima uzipitie. Na walio wengi wanapoanza kupitia hizo hatua, ndani yao wanaanza kuumia, ndani yao wanakata tamaa, ndani yao wananungunika, ndani yao wanalalamika. Lakini kumbe ndo njia ambazo Mungu anazitumia kukupeleka kwenye hatima yako ili uweze kuwa baraka. Na mwaka mmoja nilipata nafasi ya kufanya mazungumzo na mfanyabiashara mmoja, ni mkubwa sana Tanzania. Nilikuwa katika mkoa fulani na huyo mfanyabiashara anafahamika Tanzania nzima, na Mungu alinipa nafasi ya kuzungumza naye. Na katikati ya mazungumzo, kati ya mambo aliyonieleza, aliniambia hivi ya kwamba mwalimu, hivi mtu akikwambia ya kwamba nimewahi kuuza mkaa, utakubali? Nikamwambia kwa ninavyokuona leo, kwa kweli ninaweza nikakataa kabisa na nikabisha, kwa sababu ulivyo hauonekani kama umewahi kuuza mkaa. Akaniambia tena, mwalimu, mtu akikwambia ya kwamba nimewahi kufukuzwa kodi ya nyumba na nikatolewa na vitu nje, akaniuliza, mwalimu, utakubali? Nikamwambia kwa kweli ndugu, sitakubali, kwa sababu ninavyokuona leo na ukiniambia kwamba umewahi kukosa kodi ya nyumba na ukatolewa vitu nje, kwa kweli unadanganya, siwezi kukubali hata kidogo. Akaniambia, mwalimu, mtu akikwambia kwamba nimewahi kufungwa jela kwa kosa la kusingiziwa, mwalimu, utakubali? Nikamwambia kwa kweli siwezi nikakubali wala siwezi nikaamini kwa ninavyokuona leo. Sasa kuna wengi ambao unapomtazama mtu kwa jicho la leo unaweza usijue mahali anakopita. Na katika somo hili wakati Mungu ananifundisha aliniambia case study ya somo hili ni baba yetu ambaye ni baba wa wengi, ambaye ni baba wa mataifa, ambaye ni Dr. Eliona Kimaro. Walio wengi wakimtazama leo wanaweza kafikiri kwamba amezaliwa hivyo, wanaweza kafikiri kwamba njia yake imekuwa nyepesi mpaka kufika hapa. Lakini amekuwa akizungumza pia, na hata wiki iliyopita alizungumza namna ambavyo njia yake haijawa nyepesi. Kwani kwa sababu mtu ambaye amebeba majibu ya wengi ndani ya moyo wake Lazima kuna mahali atapita pagumu, na watakaomtazama wakati anapita mahali pagumu wanaweza wakamdharau, wanaweza wakamkataa, wanaweza wakamtemea mate, bila kujua kwamba ni hatua ambazo Mungu anakupitisha kwa sababu anakusudia uwe baraka. Na kabla haujawa baraka, kuna mahali ambako Mungu atakupitisha. Na siku moja nilikaa na baba yangu mchungaji, akaanza kunielezea namna mahali alikopita, akaanza kuniambia namna alivyozaliwa na mahali alikopita mpaka kufika hapa. Kwa kweli nilijikuta nalia, kwa sababu sio kikombe chepesi, ni kikombe kigumu. Kwa hiyo wako wengi ambao wanaomba Mungu, natamani kuwa kama Dr. Eliona Kimaro, lakini angekwambia mahali alikopita unaweza ukabisha kwa unavyomuona leo. Lakini tabia ya moyo uliobeba majibu ya wengi, kabla haujafanyika baraka, kabla haujafanyika majibu kwa ajili ya wengi, kuna mahali lazima Mungu atakupitisha. Kuna mahali pagumu lazima utapita. Na walio wengi wanatamani wafanikiwe tu, wafike mahali ambako unaweza tu ukawa baraka bila kupita mahali pagumu. Na kuna msemo unasema ya kwamba ili dhahabu ing'ae lazima ipite kwenye moto. Na nilikuwa nazungumza na mfanyabiashara mmoja ambaye anahusika na mambo ya madini, akaniambia, mwalimu, ukikutana na lile jiwe la dhahabu kabla halijapita kwenye moto, unaweza hata usiliokote ukaliacha. Nikamuuliza kwa nini? Akasema ili hilo jiwe liweze kung'aa na liweze kuwa na thamani lazima lipite kwenye moto. Na akaniambia pia hilo jiwe linapopita kwenye moto, wakati likiwa kwenye mchakato, unaweza pia usilipende, unaweza usilichukue, lakini likishatoka kwenye moto linang'aa kwa kiwango ambacho kila anayeliona anatamani kulichukua, anatamani kulinunua. Kwa hiyo wako wengi ambao ni dhahabu, wewe ni dhahabu, na inawezekana mahali unakopita unaandaliwa, ni mchakato. Kabla haujang'aa lazima upite kwenye moto. Kwa hiyo inawezekana kuna watu ambao wanakuona leo unapopitishwa kwenye moto na wanafikiri kwamba kwenye moto hutatoka, lakini watakuona umeshang'aa baada ya kutoka kwenye moto. Washindi wangesema amen. Inawezekana leo wakikuona wanaweza wakakusalau, wanaweza wakakutemea mate, wanaweza wasikupende. Ni jiwe tu la dhahabu ambalo bado linapitishwa kwenye moto. Mwambie jirani yako linapitishwa kwenye moto. Tikisha jirani yako mwambie linapitishwa kwenye moto. Alafu tutakiane amani namna hii. Rabashaka rabasaka. Unasikiliza, takusaidia. Nimezaliwa kwenye familia ya watoto 8. Na katika watoto 8 mimi ni mtoto wa 3 kuzaliwa. Na hao watoto wote wamezaliwa vizuri na wameendelea vizuri. Lakini wakati nimezaliwa, mama yangu akaanza kunieleza ya kwamba kati ya mtoto ambaye amenisumbua ni wewe, na kati ya mimba ambayo imesumbua ni ya kwako. Na anasema alipobeba mimba ya kwangu, cha kwanza kilichotokea ni shida kwenye ndoa. Alipita mahali pagumu sana kwenye ndoa, na Mungu akasaidia ndoa ikakaa sawa. Lakini anasema alipoenda kujifungua, nusu apoteze maisha, kwani kwa sababu mimba yangu ilimsumbua, na madaktari wakakata tamaa kabisa ya kwamba huyu mama hawezi kutoka salama leba, au akitoka salama mtoto hatatoka salama, au mtoto akitoka salama mama hatatoka salama. Lakini Mungu alisaidia, mama akatoka salama na mimi nikatoka salama. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu kuna kitu Mungu alikuwa ameweka kwa ajili ya mataifa. Sasa unisikilize. Baada ya kuzaliwa, maisha yangu pia hayajawa mepesi. Katika watoto 8 nimekuwa ni mtoto ambaye nimepita mahali pagumu, na ikafika mahali hata wazazi wakanikatia tamaa, kwa sababu tangu nikiwa mdogo ilikuwa ni vita, na vita ilianza tangu nikiwa tumboni. Na nilipozaliwa nikakutana na vita, ikafika mahali mpaka baba akasema, kwa kweli huyu mtoto ninahisi labda sio mtoto wa kwangu, hii inawezekana sio damu ya kwangu. Kwa nini? Kwa sababu watoto wengine hawajamsumbua kama mimi nilivyosumbua. Na ikafika mahali hata ukoo mzima wakajua kabisa kwamba huyu mtoto inawezekana kabisa kwamba huyu mtoto hana faida yoyote kwenye familia, hana faida yoyote. Kwa sababu mtu aliyebeba majibu ya wengi, kuna mahali utapita. Ndio maana Zaburi anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana Atamponya nayo yote. Na inawezekana kuna mtu hapa ambaye tangu umezaliwa unakutana na vita, unakutana na upinzani. Inawezekana umepewa hata historia ya kuzaliwa kwako ni historia ngumu kidogo. Kama si Bwana aliyekupigania, inawezekana hata leo usingekuwepo, inawezekana hata leo usingefika. Maana tangu umezaliwa ni vita na maisha yako ni vita. Ngoja nikwambie, kuna wengine ambao wanazaliwa mpaka wanakufa hawajui vita, hawajui pinzani, hawajui changamoto, maisha yao yamenyoka. Lakini kuna mwingine tangu umezaliwa ni vita. Ngoja nikwambie, ukishaona namna hiyo ni ishara ya kwamba ndani yako kuna kitu ambacho umebeba. Ndani yako kuna kitu ambacho umebeba. Mwambie jirani yako kuna kitu ambacho umebeba. Alafu nitakie amani namna hii. Sasa natamani tusogee leo, andika jambo la tatu. Andika jambo la tatu. Nimeona angalau nikupe hayo maelezo ili ya kuwekea uzito wa kufuatilia somo hili na ujue kabisa kwamba Mungu anazungumza na wewe. Jambo la tatu, angalia kwenye kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ile ya 25 na ule mstari wa 17. Zaburi ya 25 na ule mstari wa 17. Anasema hivi: katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi na kunitoa katika dhiki zangu. Hebu tuseme wote kwa sauti moja, mbili, tatu, twende. Katika shida za moyo wangu, unifanyie nafasi na kunitoa katika dhiki. Tuseme tena kwa sauti ya zaidi ya hiyo. Katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi na kunitoa katika dhiki zangu. Sasa andika pointi ya tatu, alafu tuchambue huu mstari tuone kitu ambacho Mungu atatusemesha leo. Pointi ya tatu, andika: mtu yoyote ambaye amebeba majibu ya wengi ndani yake. Mtu yoyote ambaye amebeba majibu ya wengi ndani yake. Mtu yoyote ambaye amebeba majibu ya wengi ndani ya moyo wake, kabla hajafanyika baraka kwenye maisha ya wengi. Mtu yoyote ambaye amebeba majibu ya wengi ndani ya moyo wake, kabla hajafanyika baraka kwenye maisha ya wengi, lazima apitie hatua tatu zifuatazo. Lazima apitie hatua tatu zifuatazo. Hili ni jambo la tatu, ya kwamba mtu yoyote ambaye amebeba majibu ya wengi ndani ya moyo wake, kabla hajafanyika baraka kwenye maisha ya wengi, lazima apitie hatua tatu zifuatazo. Hatua ya kwanza, andika, lazima apitie hatua ya shida. Lazima apitie hatua ya shida. Hebu tuseme wote kwa sauti, shida. Sema kwa sauti, shida. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni shida, andika kabisa, itakusaidia. Na hatua ya pili ni nafasi. Andika nafasi. Hatua ya pili ni nafasi. Hatua ya pili ni nafasi. Na hatua ya tatu, andika, ni kutoka katika dhiki. Hatua ya tatu ni kutoka katika dhiki, maana yake kufanikiwa. Hatua ya kwanza ni shida, na ndani ya shida kuna nafasi, na kazi ya hiyo nafasi ni kwa ajili ya kukufanikisha kimaisha. Kwa hiyo nimekueleza ya kwamba a successful person has a painful story. Mtu yeyote aliyefanikiwa lazima ana historia ngumu kwenye maisha yake, ambaye akikueleza unaweza ukabishana naye kwa namna ambavyo unamuona leo. Lakini mpaka akafika hapo, amepitia kwenye hizi hatua tatu. Amepita kwenye hatua ya kwanza, hatua ya shida. Hatua ya pili, katikati ya shida akapata nafasi, na katikati ya nafasi akafanikiwa au akatoka kwenye dhiki. Na Mungu anapotaka kumfanikisha mtu yoyote, lazima anampitisha kwenye hizi hatua tatu. Na walio wengi wangetamani wafike kwenye angalau hatua ya pili na ya tatu, wasipite kwenye hatua ya kwanza, kwa sababu hatua ya kwanza si hatua ambayo ungetamani kupita, kwa sababu ni hatua ngumu kidogo. Lakini kama umebeba majibu ya wengi ndani yako, uwe na uhakika ya kwamba lazima utapita kwenye hatua ya kwanza ambayo ni hatua ya shida. Na ngoja nikwambie, hata kama unapita kwenye hatua ya kwanza ambayo ni shida, katikati ya shida iko nafasi. Mwambie jirani yako, iko nafasi. Katikati ya shida iko nafasi, na hiyo nafasi kazi yake ni kukufanikisha. Na Mungu akisha kufanikisha, watakaokutazama hawatajua mahali ulikopita.
Lakini Mungu anaruhusu upite kwenye hizi hatua tatu kwa ajili ya kucheki kiwango cha unyenyekevu ndani yako, kwa ajili ya kucheki kiwango cha upendo wako kwa Mungu kikoje, na kwa ajili ya kucheki kiwango cha uvumilivu ndani yako kikoje, kabla hajakufanya kuwa baraka kwa ajili ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Andika jambo la kwanza, tuanze kutazama hatua kwa hatua. Jambo la kwanza, andika shida. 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 Sasa andika shida maana yake nini? Shida maana yake nini? Tuna maana kama mbili za neno shida. Maana ya kwanza ya neno shida, maana yake ni hali ya kupungukiwa na mahitaji ya lazima. Neno shida ni hali ya kupungukiwa na mahitaji ya lazima, mfano chakula, malazi na kadhalika. Kwa unaposikia shida, maana ya kwanza katika kamusi wamesema shida maana yake ni hali ya kupungukiwa na mahitaji ya lazima. Lakini pia maana ya pili, andika neno shida ni hali ya mtu kukutana na mambo yanayomnyima au kumkosesha furaha katika maisha yake. Neno shida ni hali ya mtu ya kukutana na mambo yanayomnyima na kumkosesha furaha katika maisha yake. Kwa hiyo wako watu ambao wanakutana na vitu kwenye maisha yao ambavyo vinasababisha furaha ipotee, ambavyo vinasababisha furaha ikosekane ndani ya mioyo yao. Na najua unanisikiliza, na nilikwambia kwamba somo hili Mungu anazungumza na wewe binafsi. Na inawezekana somo hili limekuja kivingine kabisa, na Mungu anazungumza na moyo wako kwa ndani kabisa, kwa sababu kuna mahali anakupeleka 2020, anatamani uwe baraka. Kwa hiyo ndio maana anakuandaa, anakufundisha masomo ya namna hii. Na kwa wale ambao tumefuatilia somo la wiki iliyopita, na ukifuatilia somo la wiki hii, utagundua kuna mtaji mkubwa ambao Mungu anakupa ili kwamba unapoingia mwaka mpya uweze kuwa baraka kwenye maisha ya wengi. Washindi wangesema amen. Washindi wangesema amen. Kwa hiyo inawezekana kuna mahali ambako unapita, au inawezekana mwaka huu au tangu umezaliwa kuna mahali ambako unapita na moyo wako umekata tamaa, na moyo wako umechoka ya kwamba kwa nini mimi peke yangu? Kwa sababu ukiangalia wenzako maisha yao yanaenda vizuri, ndoa zao hazina shida, biashara zao zinaenda vizuri, masomo yao yanaenda vizuri, afya zao hazina shida. Lakini ukicheki kwenye maisha yako, unapovuka changamoto hii inakuja changamoto nyingine, unapovuka upinzani huu unakuja upinzani mwingine. Kwa hiyo ndani yako inawezekana umeshakata tamaa kabisa, lakini ni kwa sababu ya ulichobeba. Na ngoja nikwambie, mtu ambaye anapita bila changamoto, anapita bila upinzani, anapita bila vita yoyote, uwe na uhakika hakuna alichobeba ambacho kinamtishia shetani. Lakini aliyebeba kitu ambacho na shetani anajua ya kwamba hiki ni tishio kwa ajili yake, uwe na uhakika atapigana vita na wewe, atahakikisha maisha yako yanakosa furaha. Bwana akaniambia, mwambie huyo mama, mwambie huyo dada, mwambie huyo kijana, ni kwa sababu ya ulichobeba, ni kwa sababu ya ulichobeba, ni kwa sababu ya ulichobeba, ni kwa sababu ya ulichobeba. Na Mungu haangalii maisha yako, haangalii cheo chako, haangalii jina lako, anachotazama ni moyo wako. Kuna kitu ameweka kwenye moyo wako, ndio maana unapita mahali ambako unapita. Washindi ambao wananielewa wangenipungia mkono namna hii. Watu ambao wanasema ya kwamba ndani yangu nimebeba majibu ya wengi, ungepunga mkono namna hii halafu kamshangilia Bwana. Haleluya, haleluya. Hebu sema shida. Sema kwa sauti, shida. Sasa tuangalie mfano wa kwanza. Andika mfano wa Yusufu. Mfano wa Yusufu. Andika mfano wa Yusufu. Na mistari iko mingi, lakini angalau nitakusomea tu ile michache. Lakini kama unaweza andika Mwanzo sura ya 37, soma sura yote, halafu soma sura ya 40 na 41. Lakini mimi nitakutajia tu mistari michache. Andika Mwanzo 37 sura nzima na Mwanzo 40 sura nzima na 41. Mimi nitakusomea michache. Tuangalie kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 37, Tusome ule mstari wa 3. Mwanzo 37 ule mstari wa 3. Biblia inasema hivi: basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyizia kanzu ndefu. Anapozungumza habari ya Israeli akampenda Yusufu, tunafahamu ya kwamba Yakobo ndiye aliyebadilishwa jina akaitwa Israeli. Na tunafahamu ya kwamba Yusufu alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Na tunafahamu ya kwamba mzee Yakobo alikuwa na watoto wengi, lakini kati ya watoto wote mtoto ambaye alipendwa alikuwa ni Yusufu. Na mpaka baba yake akampenda Yusufu, maana yake ndani ya Yusufu kuna kitu alikiona tofauti na watoto wengine, ndio maana akamfanyizia kanzu ndefu. Sasa andika jambo hili, andika jambo hili, andika jambo hili. Andika shida kwa Yusufu. Andika shida kwa Yusufu ilianza baada ya yeye kujua na kutangazia ndugu zake alichobeba. Shida kwa Yusufu ilianza baada ya Yusufu kujua na kuwatangazia ndugu zake alichobeba. Ile tu kwamba mimba yako imetungishwa, shetani ameshaona ulichobeba. Ile kwamba umezaliwa, shetani ameshaona ulichobeba. Na nimekwambia kwamba wakati mama yangu aliponibeba mimba, alipochukua mimba ya kwangu, vita ya kwangu ilianzia tumboni. Na ikafika mahali mama akasema, kama mimba ndo hivi, bora hata hii mimba nisingebeba. Kwa sababu shetani alijua kuna kitu ambacho huyu mtoto anayezaliwa amebeba. Kwa hiyo ikiwa umebeba kitu ndani yako, nakwambia vita yako itaanzia tangu tumboni. Kwa hiyo Yusufu baada ya kujua alichobeba na baada ya kuwatangazia ndugu zake alichobeba, ndipo vita yake inaanzia. Hebu sema, ndipo vita yake inaanzia. Alafu angalia Mwanzo 37 ule mstari wa 5, halafu tutaruka tutasoma ule wa 11. Ule mstari wa 5 anasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Hebu sema wakazidi kumchukia. Sema kwa sauti, wakazidi kumchukia. Kilichosababisha wamchukie ni baada ya yeye kuota ndoto. Na ndio maana nakwambia ukipata nafasi soma sura nzima, kwa sababu ukisoma habari za Yusufu alipoota ndoto, zile ndoto zilikuwa zinampa kujua alichobeba ndani yake, ya kwamba Yusufu, ndani yako umebeba majibu ya familia, na si tu majibu ya familia, umebeba pia majibu ya kabila 12, na si tu majibu ya kabila 12, lakini pia umebeba majibu ya dunia nzima. Na alipoota ndoto akawaambia ndugu zake. Hata Yusufu alikuwa hajui ya kwamba anasemeshwa juu ya kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake, hakujua. Kwa hiyo alipowaambia ndugu zake akajua ni kitu cha kawaida. Lakini Biblia inasema baada ya ndugu zake kuambiwa wakamchukia. Hebu sema wakamchukia. Sema kwa sauti, wakamchukia. Unisikilize, itakusaidia. Wakati ndo nakuwa na naendelea kuomba, sikuwa ninaelewa maana yake nini. Wakati ninazaliwa, hii hali ya kuchukiwa ilikuwa kwenye maisha yangu. Unaweza ukaenda mahali watu wanapiga story, wakishakuona umeingia ghafla na story wanahairisha, wanamaliza kabisa na kikao chao, wanaondoka. Na familia nzima, hata ndugu zako pia, ilikuwa inafika mahali wananichukia. Unaenda mahali kama ni kazini, unashangaa wafanyakazi wote wanakuchukia, bosi wako anakuchukia. Sikuwa naelewa, lakini Mungu aliponifundisha akaniambia wanakuchukia sio kwa sababu yako, lakini wanakuchukia kwa sababu ya ulichobeba. Washindi wangenipungia mkono namna hii. Haleluya, haleluya. Wanaofanya vita na wewe, wanaokuchukia, sio kwamba wanakuchukia wewe, sio kwamba wanachukia kazi yako. Ni kwa sababu wanajua ulichobeba, ndio maana wanakuchukia, ndio maana wanafanya vita na wewe. Lakini ngoja nikwambie, ikiwa Bwana ameweka majibu yao ndani yako, hata kama wanakuchukia, kuna saa watakupenda. Hata kama hawakutaki, kuna saa watakutaka. Washindi wangesema amen. Halafu nitakia amani namna hii. Kwa hiyo unaona Yusufu baada ya kuota ndoto, alipoambia ndugu zake alichoota, wakamchukia. Sasa angalia mstari wa 11. Angalia ule mstari Wa 11. Ule mstari wa 11 Biblia anasema hivi. Ule mstari wa 11 anasema ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Hebu sema ndugu zake wakamhusudu. Sema kwa sauti, ndugu zake wakamhusudu. Kwa hiyo wanaomfanya vita na Yusufu ni ndugu zake, na wamezaliwa naye tumbo moja. Kinachowafanya kumpiga vita, wameshaelewa ya kwamba huyu jamaa kuna kitu amebeba tofauti na tulichobeba. Inawezekana uko hapa, familia nzima wako kinyume na wewe, ndugu zako wako kinyume na wewe, hawataki kusikia habari zako, wamekuchukia. Au wafanyakazi wenzako wako kinyume na wewe, bosi wako hataki kukuona. Ngoja nikwambie, sikia neno hili, ni kwa sababu ya ulichobeba, ni kwa sababu ya ulichobeba. Washindi wangesema amen. Alafu nitakie amani namna hii. Hebu sema ni kwa sababu ya nilichobeba. Sema kwa sauti, ni kwa sababu ya nilichobeba. Sasa andika jambo hili. Andika kwa Yusufu, kwa Yusufu, kwa Yusufu, shida alizokutana nazo zilikuwa katika ngazi tano. Kwa Yusufu, shida alizokuwa nazo zilikuwa katika ngazi tano. Zilikuwa katika ngazi tano. Ngazi ya kwanza, andika. Shida ya kwanza ni kuchukiwa na ndugu zake. Hiyo ndo shida ya kwanza, au hiyo ndiyo ngazi ya kwanza. Ngazi ya kwanza ni kuchukiwa na ndugu zake. Na usifikiri kwamba ni kitu chepesi kuzaliwa kwenye familia au kwenye ukoo na unashangaa ghafla ndugu zako wote wako kinyume na wewe. Sio jambo jepesi. Na Yusufu amekutana na shida hiyo ya kwanza, ya kwamba ndugu zake wakakaa kinyume na yeye, na anajaribu kuangalia kosa lake halipo. Na unajua angalau wakuchukie baada ya wewe kufanya kosa. Lakini kuna watu ambao tuko hapa, kazini kwako umechukiwa bila kosa, marafiki zako wamekuchukia bila kosa, familia yako wamekuchukia bila kosa. Na Yusufu alijikuta kwenye mazingira namna hiyo, anachukiwa bila kosa, hajafanya kosa lolote, lakini amechukiwa. Andika ngazi ya pili. Ngazi ya pili ni kutupwa ndani ya shimo na ndugu zake wa damu. Ni kutupwa katika shimo na ndugu zake wa damu. Angalia, andika Mwanzo 37 ule mstari wa 24 na wa 25. Mwanzo 37 ule mstari wa 24 na wa 25 anasema hivi: wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Unaona, wanakaa kitako kumsema Yusufu, na katika hicho kikao wanakula na chakula, na hicho kikao wanayemsema ni ndugu yao. Angalia wanachosema. Wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gilead na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Kwa hiyo unaona hawa ndugu zake wamekaa kitako, na wanayemjadili ni Yusufu, na cheki wanachopanga ni kumdumbukiza kwenye shimo. Waliona kumchukia haitoshi, hatua ya pili au ngazi ya pili, wakamdumbukiza kwenye shimo. Kwa nini nakueleza kitu cha namna hii? Nimezaliwa kwenye familia ambayo nimekuwa nikifundisha masomo ya familia, na nikakwambia familia ambayo mama yangu mzazi amezaliwa ni familia ambayo mama yake mzazi ambaye ni bibi alikuwa ni mganga wa kienyeji, na babu yetu ambaye ni baba yake na mama alikuwa ni mganga. Kwa hiyo tuna mjomba ambaye amezaliwa tumbo moja na mama ambaye pia na yeye ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo alipoenda kutafuta huo uganga wa kienyeji, akiwa kule akaambiwa afanye mazoezi kwa mwanafamilia. Na alipoambiwa kwa mwanafamilia, akaambiwa hivi, si kila mwanafamilia ni wa kufanyia mazoezi. Akaambiwa angalia mwanafamilia ambaye amebeba kitu kikubwa kuliko wanafamilia wote. Kwa hiyo saa hiyo nilikuwa na miaka 3 na sijajua hatima yangu na sijajua kesho yangu. Lakini katika ulimwengu wa roho alipotazama aliona kitu nilichobeba. Kwa hiyo nikiwa na miaka 3, mjomba wangu ambaye amezaliwa tumbo moja na mama akanifanyia mazoezi. Kwa hiyo miaka 3, mwaka wa 3, wa 4, wa 5 nilikuwa naumwa kiasi cha kufa, na ikafika mahali nikazikwa wakati naishi.
Na ikafika mahali wazazi wangu wakanikatia tamaa ya kwamba huyu mtoto hataishi tena. Na ikawa mwanzo wa kukutana na Yesu katika hiyo hali ya shida. Ndio ikawa mwanzo wa kukutana na Bwana. Washindi wangesema amen. Leo unaona ni ndugu yangu wa damu anafanya mazoezi kwa ndugu yake wa damu. Kwa nini? Kwa sababu ameona ya kwamba kuna kitu amebeba cha tofauti. Kwa hiyo na ndugu zake na Yusufu walimchukia, na hawakuishia kumchukia, wakaamua kumdumbukiza kwenye shimo. Usingetarajia kwamba ndugu zake wamdumbukize kwenye shimo. Usingetarajia kwamba ndugu zako wafanye vita na wewe. Usingetarajia kwamba marafiki zako ambao umewasaidia, ambao umesaidiana nao, usingetarajia kwamba wangeinuka kinyume na wewe. Ukishaona namna hiyo, ni ishara ya kwamba ndani yako kuna kitu umebeba. Hata kama watapigana na wewe, oh, mbeba maono huwa hafi. Mbeba maono huwa hafi. Watapambana na wewe, lakini Mungu hawezi kuacha alichoweka ndani yako. Nakwambia hata mimi nilihangaika miaka 3, lakini mwaka wa 3 Bwana akanitokea akasema, siwezi nikaacha ukafa, kwa sababu baraka ambayo nimeweka ndani yako ni kubwa. Na Mungu hawezi akaacha mama ulioko mahali hapa ukafa, hawezi akaacha dada ukafa, hawezi akaacha baba ukafa. Alichoweka ndani yako. Wako wapi wananielewa hapa? Wako wapi wananielewa hapa? Hawezi akaacha ukafukuzwa kazi. Alichoweka ndani yako ni kikubwa sana kuliko wewe unavyojua. Waliobeba majibu ya wengi wangemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Waliobeba majibu ya wengi hapa wangemshangilia Bwana. Haleluya! Tuliobeba majibu ya wengi tutakiana amani namna hii. Kuna watu wameshaanza kutuchukia hata hapa. Yaani umenyosha mkono ameshaanza kukuchukia. Haleluya. Haleluya. Andika ngazi ya tatu. Andika ngazi ya tatu. Ngazi ya tatu ni kuuzwa na ndugu zake na kwenda kuwa mtumwa. Ngazi ya tatu ni kuuzwa na ndugu zake na kwenda kuwa mtumwa. Angalia Mwanzo 37 ule mstari wa 28, anasema hivi: wakapita wafanyabiashara wa Midian, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza, wakamchukua Yusufu, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Unaona, hawa ni ndugu zake, wanapanga mpango wa kumuuza ndugu yao. Hebu sema ndugu yao. Sema kwa sauti, ndugu yao. Na wanapanga hiyo mipango, walichukua vipande 20 vya fedha, wanamuuza ndugu yao wa damu. Na Yusufu baada ya kuuzwa akajikuta anaishi katika maisha ya tumwa, lakini ameuzwa na ndugu zake. Ndugu zake ndio wamefanya hayo. Na usingetarajia kwamba ndugu zako ndio ambao wangekufanyia mabaya, usingetarajia. Lakini nakwambia kwa sababu ya ulichobeba, uwe na uhakika watafanya vita na wewe, uwe na uhakika watakutafuta tu, lakini nakwambia hawatazuia ulichobeba. Wangapi ambao wanasema ya kwamba nilichobeba hawawezi kukizuia? Washindi wangesema amen. Tutakiane amani namna hii kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Andika ngazi ya nne. Andika ngazi ya nne. Ngazi ya nne ni kusingiziwa na kubambikiziwa kesi ya kubaka. Ni kusingiziwa na kubambikiziwa kesi ya kubaka. Wale wasomaji wa Biblia wanafahamu. Yusufu alipoingia tu kule Misri, alipoingia kule kwa Potifa, amekaa angalau baada ya kukaa, Biblia anasema Mungu alimpa kibali kwenye nyumba ya Potifa. Na wakati amekaa anasema it is well. Ghafla akakutana na changamoto nyingine. Na wako watu ambao unaweza ukavuka mahali na baada ya kuvuka hapo mahali ukasema it is well, na kabla hujakaa sawa ikatokea shida nyingine. Kwa nini? Kwa sababu wanajaribu kuwinda ulichobeba ili kisije katimia. Kwa na Yusufu amekaa mahali amesharelax baada ya shida nyingi ambazo amepitia, ghafla akabambikiziwa kesi ya kubaka. Na ni afadhali hata angalau angemtamani mke wa Potifa, lakini hakuwa hata amemweka kwenye mindset, lakini akabambikiziwa kesi. Na ngazi ya tano, andika ngazi ya tano ya shida aliyokutana nayo Yusufu. Ngazi ya tano Ni kufungwa gerezani bila kosa lolote. Kufungwa gerezani bila kosa lolote. Sasa nachotaka tufikirie, fikiria wewe ungekuwa ni Yusufu na umeangalia maisha yako tangu umezaliwa, unaangalia mambo ambayo unakutana nayo. Umezaliwa tu, ulipoambia ndugu zako kwamba nataka nifungue biashara, wakainua vita. Nataka nisome, wakainua vita. Nataka nifanye jambo hili, wakafanya vita. Unatafakari mlolongo wa maisha yako hatua kwa hatua. Hakuna siku ambayo umeyafurahia maisha yako. Sasa leo uko gerezani na unaangalia matukio ya maisha yako. Fikiria wewe ndio Yusufu uko gerezani, ndani yako utawaza nini? Muulize jirani yako, ungekuwa wewe ndio Yusufu uko gerezani, ndani yako ungewaza nini? Si kama unanielewa. Unajua ni rahisi kusoma kwenye Biblia na tukasoma habari za Yusufu, tukasoma tu kama hadithi, lakini ni kitu ambacho ni lili amekipitia. Amezaliwa tu akaanza kukutana na vita maisha yake yote, na hakuna siku ambayo amewahi kuyafurahia maisha yake. Na hata saa ambaye alikaa salama akasema it is well, alibambikiziwa kesi na ghafla akajikuta yuko jela. Sasa fikiria ndo umejikuta huko jela, na kilichokupeleka jela sio kosa ambalo umefanya, umesingiziwa. Na sio tu hilo kosa, lakini unaangalia mlolongo wa maisha yako mpaka umeingia jela. Ndani yako utawaza kitu gani? Ndani yako utawaza kitu gani? Uwe na uhakika, walio wengi kwa sababu hawajajua ya kwamba ni tabia ya moyo iliyobeba majibu ya wengi. Wako wengi ambao wangekata tamaa, wako wengi ambao wangelalamika, wako wengi ambao wangehuzunika, lakini Yusufu alijua ya kwamba katikati ya shida iko nafasi. Kwa sababu unaona hata Yusufu akiwa jela, ndugu zake walipomuuza wakasema habari zake ndio zimeishia hapa. Lakini nataka nikwambie hata katikati ya jela Bwana anaweza akakufuata, akakutengenezea njia. Wako wapi washindi wanaonielewa? Nakwambia katikati ya shimo Bwana atakuinulia Rubeni ambaye atakusaidia. Maana nakwambia mbeba maono huwa hafi. Washindi wangesema amen. Nasema mbeba maono huwa hafi. Hebu msaidie kumtikisha jirani yako, mwambie mbeba maono huwa hafi. Tikise kabisa, mwambie mbeba maono huwa hafi. Wangapi wananielewa hapa? Wangapi wananielewa hapa? Wale wasomaji wa Biblia wanafahamu ya kwamba wakati Yusufu alipokuwa jela ameshakata tamaa na hajui kama atatoka, na akitafakari mahali alikotoka na mpaka alipo leo, amefika mahali haoni tena kesho yake. Lakini katikati ya shida, nakwambia katikati ya shida iko nafasi. Bwana akamtengenezea nafasi, na ile nafasi ikampeleka Yusufu yule yule ambaye alisema tuone habari zake. Ile nafasi ikamtoa kwenye shida akawa waziri mkuu. Na mimi nakuombea unapomaliza mwaka huu na kuingia mwaka mpya, Bwana akufanyie nafasi katikati ya shida ulizo nazo. Nasema Bwana akufanyie nafasi. Wangapi ambao wanasema ya kwamba Bwana anifanyie nafasi? Waliojua ya kwamba ndio mwisho wako watashangaa, Bwana ameshakutoa kwenye hizo shida na wewe ni waziri mkuu. Washindi wangesema amen. Washindi wangesema amen. Wangapi wanasema Bwana nifanyie nafasi? Wangapi wanasema Bwana nifanyie nafasi? Wangapi wanasema Bwana nifanyie nafasi? Tungemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Tungemshangilia Bwana. Na wako watu ambao, ngoja nikwambie, wako watu ambao tuko hapa, inawezekana marafiki zako wameshasema habari za huyu mtu ndio kuisha habari. Hata ndugu zake na Yusufu alisema ya kwamba tuone maono yake. Wako watu ambao wameshasema tuone elimu yake, tuone ndoa yake, tuone biashara yake. Lakini nakwambia katikati ya shida iko nafasi. Na acha Bwana akutengenezee nafasi. Washindi wanaonielewa wangepiga makofi ya kueleweka hapa, ambao wanaamini ya kwamba Bwana anawatengenezea nafasi, wangemshangilia Bwana. Haleluya! Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Orabashanda rabasaka rabasika. Wako watu ambao walijua ndio mwisho wako, Wako watu ambao ulipodumbukizwa kwenye shimo au ulipoenda jela walijua ndo mwisho wako, lakini nakwambia hakuna jela ambalo Bwana hawezi kuingia, hakuna shimo ambalo Bwana hawezi kuingia. Hawezi akaacha ulichobeba kiishie njiani, hawezi akaacha uishie mto Yordan. Nakwambia lazima utavuka ng'ambo, lazima utavuka ng'ambo. Wanaonielewa wangesema amen. Nasema lazima utavuka ng'ambo. Wanaosema pamoja nami ya kwamba navuka ng'ambo wangemshangilia Bwana. Wanaosema ya kwamba gereza haliwezi kunizuia, wangemshangilia Bwana. Wangapi wanasema ya kwamba navuka ng'ambo, navuka ng'ambo? Aya. Hebu tikisa jirani yako, mwambie lazima uvuke ng'ambo. Wewe ni baraka, wewe ni majibu. Wako wapi ambao ni majibu hapa? Wako wapi ambao ni majibu hapa? Wangemshangilia Bwana. Ambao ni majibu hapa wangemshangilia Bwana. Haleluya! Mtu wa maiki, Bwana asifiwe. Mtu wa vyombo sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbeba maono hafi. Haijalishi vita ambayo unakutana nayo, ulichobeba lazima kitimie. Nakwambia ulichobeba lazima kitimie. Na mimi nakuombea unapoingia mwaka mpya, yale maono na kile ulichobeba kikafanyike baraka kwa wale wale waliokudharau, kwa wale wale ambao walijua ya kwamba habari zako ndo kwisha habari, watashangaa, umechomokea Misri na wewe ni waziri mkuu, na wewe ndo msaada wao. Wale wale waliokudharau, wale wale waliokuuza, hao hao ndio ambao watakutana na msaada wa Bwana ambao ameweka kwenye maisha yako. Washindi wangesema amen. Rabakoroboshakarabasaka. There is the less I must learn, there are victory to be won. Keep me power every hour to be true. There is the less, there is the less I must learn, there are victory to be won. Give me power every hour to be true. Keep me true, keep me true. Lord Jesus, keep me true. Keep me true, keep me true. Lord Jesus, keep me true. There is the less, there is the less. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana.
I must run
There
victories to be won. Give me power every hour to be true.
Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Nataka niombe na watu jioni ya leo ambao wanasema, mwalimu, maisha yangu hayajawa mepesi. Hata sasa ni Bwana. Uchumi wangu haujawa mwepesi. Ndoa yangu haijawa nyepesi. Na kuna mahali nimefika mahali nikakata tamaa, nikachoka. Nikaona ni afadhali tu ningekufa. Maana nikitazama maisha yangu jinsi yalivyo, hatua kwa hatua, ni kama vile unasema mtumishi, ni kama vile maisha yangu yana laana. Lakini sio laana, ni kitu ulichobeba. Tunapoimba wimbo huu, songa mbele hapa tuombe pamoja, na nguvu za Mungu zitapita kukusaidia. Rakarabashandarabasako rikokokosakarabasakarabasandarabasiki rikokokosakarabashata inga washetani.
Tani ata anitesa, nitajipa moyo kwani
Ukija hapa nyanyua mikono yako juu, jiachilie mbele za Bwana. Nyanyua mikono yako juu mpaka kule nyuma. Yes, Lord. Yes, yes, yes.
Kristo
Ameona unyonge wako.
ameona
Bwana. Yes.
Salama rohoni, ni salama rohoni, rohoni.
Rapakorabashanda. Mwangu. Nyanyua mikono yako juu ulioko hapa, unayetusikiliza kwa njia ya YouTube mahali popote uliko. Hili somo ni kwa ajili yako, na ndani yako kuna kitu umebeba. Haijalishi vita ulio nayo, ulichobeba lazima kitimie. Mbeba maono hafi. Hata kama uko shimoni, Mungu atakutoa. Hata kama uko jela, Mungu atakutoa. Hata kutembelea jela, hata kutembelea jela, hata kutembelea jela. Rika shanda rabasata. Fungua kinywa chako, omba pamoja nami. Fungua kinywa chako, omba pamoja nami. Omba pamoja nami. Rika sanda rabasaka rabasika. Rika ndarabasako robosika. Karabashanda. Orobokoria sata. Rika shanda. Orobosa karabashata. Nguvu za Mungu zinapita juu ya watu sasa, juu ya watu sasa. Mungu anafuatilia alichoweka ndani yako, alichoweka ndani ya moyo wako, alichoweka ndani ya moyo wako, anafuatilia sasa, anafuatilia sasa. Inawezekana uko jela, inawezekana uko jela. Orobokoria sata karabashanda. Oh, katikati ya jela anafanya njia, katikati ya jela anakutengenezea njia. Oh, rapakoriasa, rapakoriasa, akokoriasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Unapoomba Mungu anakushukia. Karabashanda, mahali ulikokwama. Karabashanda, arabakoria sata. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rabakoria sata, karabashanda rabasika. Wako watu wanapokea nguvu, wako watu wanapokea nguvu, wako watu wanapokea, wako watu wanapokea, wako watu wanapokea nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana. Haya, achilia, haya, achilia, haya, achilia, haya, achilia, haya, achilia, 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 haya, achilia. Ndio, ndio, ndio. Nyanyua tu mikono yako juu. Rabobobo shekeriabo rikariaraba shandariabo rikikirianderebosi rikariababa shindorobosa rikarabashata. Ukisikia kulia, jiachilie mbele za Bwana. Rapakoria shata karabasana rapakoria shata kandarabasata oh rishata karabasata. Walisema tuone, walisema tuone ndoto za huyu dada, walisema tuone maono ya huyu mama, maono ya huyu baba. Oh, Bwana hawezi kunyamaza. Maono aliyoweka ndani yako hawezi kunyamaza. Alichokubebesha ndani yako, oh, kiishie njiani, hawezi kuacha, hawezi kuacha. Rakarabashanda kandarabasika, kandarabasika. Kuna upako unapita, kuna upako unapita, kuna upako unapita, kuna upako unapita, kuna upako. Oh, rakashata karabasata akokoriasata karabashanda akorobosa ikarabashanda arobokoria rapako rikashata karabasata rapako rakashanda akarabasika akokorobasha akandiabasa andakarabasa kandarabako akakariaba yakatariaba yandarabasa yandarabasa akokoria akatariaba yakandaraba andarabasa andaraba raboshata kandarabasa. Achilia, achilia. Haya, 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 haya. Msaada wa Bwana, msaada wa Bwana uko juu yako, uko juu yako. Haya, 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 haya. Watu wanapokea, watu wanapokea msaada wa Bwana, msaada wa Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ndio, ndio, ndio. Nyanyua tu mikono yako juu, nyanyua tu mikono yako juu. Rabo, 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 rabo. Unasikia kunena kwa lugha? Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Unasikia kunena kwa lugha? Kuna kitu kinazaliwa, kuna kitu kinazaliwa. Nena kwa lugha, unazaa kitu. Haya, haya, haya. Rakataraba kandarabasika.
Watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea. Haya, chochea. Haya, haya, kuna watu wanazaa kitu. Haya, kuna kitu kinazaliwa. Haya, tayari, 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 tayari. Ndio, yes, yes, yes. Pokea, ndio, pokea. Ndio, kuna watu wanazaa kitu, kuna watu wanazaa kitu, kuna watu wanazaa kitu, kuna watu wanazaa kitu. Nilitaka kukuongoza maombi ya kutamka, Roho Mtakatifu akaniambia, acha nipite mwenyewe, acha nipite mwenyewe, acha nipite mwenyewe. Arabashanda kandarabakoria sata, umezarauliwa yatosha, umezarauliwa yatosha. Mungu anashuka juu yako, anashuka juu yako. Karabashanda andandandandaraba andandandarabasa andandandaraba andakarabasa akakarabako akokokoriasa akakarabasira akokokoriasata akarabasha raborisha karabasata. Haya, haya, uko upako, uko upako, uko upako, uko upako, uko upako. Haya, kuna watu watazuia. Haya, haya, ni zamu yako, ni saa yako, ni saa yako. Oh, wewe ni Yusufu wa familia yako. Pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana. Haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea, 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 pokea. Ndio. Kuna watu wanasikia kuzaa kitu. Kuna watu wanasikia kuzaa kitu. Nyosha mikono yako mahali uliko. Unasikia kama vile kuna kitu kinataka kuzaliwa. Nyosha mikono yako. Nyosha mikono yako. Unasikia kama kuna kitu kinazaliwa. Ni nguvu za Mungu. Ni nguvu za Mungu. Wamejaribu kukupinga. Wamejaribu kupinga ulichobeba, lakini nguvu za Bwana zinakushukia sasa. Zinakushukia, ndio. Haya, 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 haya. Pokea, pokea. Touch, yes, touch, yes, power, yes, power, yes, power, yes, power, yes, power, yes, power, ndio, power, yes, pokea, pokea, pokea. Rakarabashan, ndio, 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 ndio. Haya, haya, pokea, ndio, ndio. Haya, jangufu, haya, jangufu, haya, jangufu, haya, jangufu, jangufu, yes, jangufu, ndio, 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 ndio. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rabakoriabosi rikarababasheke kandaria baba rikariaba yakariaba baba ripako yakata power touch, yes, pokea, ndio, pokea kwa damu ya Yesu, ndio, ndio, yes, touch, touch, yes, touch, ndio, pokea, hutazuia, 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 hutazuia kwa damu ya Yesu, pokea, hautazuia, hautazuia, hautazuia. Kuna kitu kinazaliwa, kuna kitu kinazaliwa. Haya, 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 pokea. Yes, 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 yes. Nyanyua mikono yako juu kila mmoja. Sema kwa sauti kwa jina la Yesu. Mpaka kule nyuma sema kwa sauti kwa jina la Yesu. Hizo sauti hazitoshi. Sema, e Bwana Yesu, jioni ya leo niko kwenye madhabahu yako. E Bwana, e Bwana, nimepita kwenye shida, nimelia, yatosha. E Yesu, fanya njia, fanya njia, fanya nafasi ya mimi kutoka kwenye hayo matatizo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, omba, omba. Bwana afanye nafasi, afanye nafasi.
Ndio, ndio, ndio. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba. Ndio, ndio, ndio. Bwana akupe hiyo nafasi. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Hiyo nafasi inatosha. Enough is enough. Enough is enough.
Sema inatosha, sema inatosha, sema inatosha hayo mateso, sema inatosha hayo mateso, sema inatosha hayo mateso, inatosha hiyo shida, inatosha hayo matamko, inatosha hayo maroho kuzimu, inatosha hivyo vifungo. Sema inatosha, sema inatosha hiyo nafasi ambayo imechukuliwa, sema inatosha, sema inatosha. Enough is enough. Sioni kama kuna watu wanaomba hapa. Omba, mwambie Bwana inatosha, nataka niingie mwaka 2020, inatosha, nikiwa mtu mpya, nikiwa mtu mpya. Mwambie Bwana inatosha, mwambie Bwana, mwambie Bwana nahitaji kupokea, nahitaji kupokea maisha mapya, mapya, maisha mapya. Pokea maisha mapya, pokea maisha mapya, pokea maisha mapya. Haya maroho ya shida, haya maroho yaliyotamkwa, hizo madhabahu za kuzimu, haya masadaka, hizo chuki, kukosa kibali, mwambie Bwana inatosha, mwambie Bwana inatosha. Usinyamaze. Sioni watu wanaomba hapa, mpaka kwenye redio, mpaka kwenye YouTube, mwambie Bwana, mpaka kwenye TV, mwambie Bwana inatosha haya magonjwa, inatosha haya mateso, inatosha kukosa kibali, haya maroho ya kuzimu, hii mizimu na mapepo, kila namna ya uchawi, inatosha. Mwambie Bwana inatosha, usinyamaze. Sioni watu wanaomba hapa, mwambie Bwana inatosha, mwambie Bwana inatosha. Jana haya matangazo, jana haya matangazo, nione ishara ya kuchana hapa, nione ishara ya kuchana matangazo kwamba wewe ni wa hivyo hivyo. Mwambie Bwana nachana hizo hati za mashtaka, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto wa Yesu. Mwambie Bwana Yesu inatosha, haya magonjwa, haya mateso, mwambie inatosha. Yes, ndio.
Rikabashana, nyanyua mikono yako juu. Kuna nguvu za Mungu juu yangu. Riboshanda rabasako. Nyanyua tu juu. Unahitaji nguvu za Mungu kwa ajili ya kukusaidia mahali unakopita. Mariamu aliambiwa nguvu za aliye juu zitakufunika. Unahitaji hizo nguvu, nyanyua mikono yako juu. Nitahesabu mpaka tatu. Na kuna watu walio tayari nguvu za Mungu zitawashukia. Na kuna mwingine utasikia kulia. Kuna mwingine utasikia kupiga magoti. Ni nguvu za Mungu zinashuka juu yako. Ni nguvu za Mungu zinashuka juu yako. Mpaka wewe ambao unatusikiliza kwa njia ya YouTube, mahali popote ulipo, uwe nje ya nchi, kuna nguvu za Mungu ziko juu yangu, na mimi nataka niziachilie juu yako, kwa sababu kuna kitu ambacho umebeba na Mungu asingetamani hicho ambacho umebeba kipotee bure. Asingetamani ulichobeba maadui zako wakinyamazishe, asingetamani. Robo shakarabasata karobo shata. Na hesabu moja, na hesabu mbili, na hesabu tatu. Pokea, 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 pokea. Haya, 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 pokea. Touch. Touch. Yes. Touch. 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 Yes. Nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Mungu zinapita. Haya, haya, haya. Zinapita, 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 zinapita. Nguvu za Mungu juu yako. Nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana zinapita juu yako. Haya, haya, haya. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pokea. Kwa damu ya Yesu. Pokea. Kwa damu ya Yesu.
Mungu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema kwetu kila itwapo leo. Na katika maombi haya, Mungu mfalme wa rehema na Bwana wa majeshi, tumekwenda kupokea Bwana mfalme wa rehema. Tumepokea uponyaji na ushindi na zaidi ya kushinda. Na kila mmoja Bwana umegusa kipekee, mfalme, na ndani ya mioyo yao na nafsi zao, Bwana, zimefunguliwa kila vifungo ambavyo wamefungwa vimefunguliwa leo, Bwana. Wamekopea na kupokea ushindi na zaidi ya kushinda. Na zaidi Bwana, wewe ndio Mungu pekee Hakuna Mungu kama wewe, mfalme wa mbinguni, jioni ya leo. Asante Baba, tunashukuru kwa sababu tumekwenda kupokea Bwana. Na zaidi Mungu mfalme wa mbinguni, tu asante hata kwa ajili ya ujumbe wa leo ambao Mungu tumekwenda kupokea, na wote ambao Mungu amekwenda kusikia wamefunguliwa katika vifungo vya magereza, waliofungwa vifungo mbalimbali katika jina la Yesu, na walioko ndani ya magereza wamekwenda kuona uzima, wamekwenda kuona uhai, wamekwenda kuona ushindi, kamba zimekatika na maroho ya adui yameshindwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Baba kwa ajili ya mtumishi wako, asante Baba kwa ajili ya wote. Na saizi Baba tunaomba ili uwezeshe Bwana, utupe kibali katika usiku huu Bwana, usituache wala usitupungukie Bwana. Na zaidi Baba, wewe ndio unayestahili, hatuwezi chochote juu yetu, bali ni wewe Bwana unayetustahilisha. Na zaidi Baba, tazama Bwana Mungu mfalme wa mbinguni, ambapo wanakwenda kuchukua sadaka zao mikononi. Hebu shika sadaka yako sasa, tuombe kwa ajili ya sadaka. Ulioko hapa madhabahuni na ulioko huko, tuombe kwa ajili ya sadaka. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Natoa sadaka ile ambayo inayokugusa ndani ya moyo wako, na unapokwenda kuitoa kaiachilie kwa neno ambalo utakwenda kuzungumza juu ya hiyo sadaka. Isemee, isemee kwa mambo mbalimbali. Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya sadaka hii ambayo jioni ya leo, ambapo hata leo hii na sisi tumefanyika sadaka, na zaidi Mungu tulipokuja tumekuwa sadaka Bwana, na zaidi Mungu kaguse moja moja, gusa wanaotusikia kwenye redio au wanaotusikia kwenye TV, Baba kaguse moja moja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ukaachilie Bwana nguvu zako, ukaachilie Bwana baraka zako, ukaachilie neema yako, kila anayekwenda kutolea wakafanikiwe kwenye mashamba, maofisini, kazini, kwenye biashara, kila mahali na kwenye makampuni yao. Na zaidi Bwana ukawainue katika nafasi nyingine, wakuone Mungu na kwamba unatenda na wakafunguliwe kupitia sadaka hii ambayo wanakwenda kutoa katika jioni ya leo, e Bwana, kwa sababu we Mungu unaishi na unaenda kutawala. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amina, na tupokee baraka za Bwana sisi sote tunamtegemea na kumcha katika usiku huu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akungazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Na uende ukafanyike heri na baraka katika usiku huu. Na Mungu atafuta machozi yako na naona machozi yako. Hutalia tena, Bwana yuko pamoja nawe. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tuenende katika amani ya Bwana, na huku praise team ikimsifu Mungu, na huku tukitoa sadaka ambayo imegusa ndani ya mioyo yetu. Amen.
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Huyu Yesu Yesu kaondoa huzuni yangu. Huyu Yesu huyu Bwana kaondoa huzuni yangu. Nijapopita kwenye bonde la mauti, sitaogopa, maana yeye yuko nami. Gongo lake na fimbo yake, he Bwana, vyanifariji, kanifanyia amani. Umesema ya kwamba hatoniacha, sababu mimi ni mboni ya jicho lake. Yeye anitazama,